Wote tunatambua kuwa mwezi Oktoba tunalo jambo la kikatiba la uchaguzi mkuu, na moja ya jukumu la polisi, moja ya jukumu ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ni kuhakikisha kwamba usalama unakuwa umeimarika zaidi, hasa kwenye kipindi hiki cha mchakato wa masuala ya kiuchaguzi. Kwa hiyo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola ambavyo vipo katika mkoa huu wa Dar es Salaam linaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa ujumla, ukiziangalia takwimu za kihalifu, jiji la Dar es Salaam liko shwari na wananchi kwa ujumla wanaendelea kutoa taarifa mbalimbali, lakini malengo ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Hata hivyo, katika jitihada hizo, mwezi Julai tarehe 27, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam liliwakamata watuhumiwa wawili ambao walifahamika kwa majina ya Mathias Charles Joakim maarufu kama Chigila. Huyu ni mtu mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Salasala Kinondoni. Yeye alikamatwa akiwa pamoja na mtuhumiwa mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Kassim Abdallah au maarufu kama Kipae, mwenye umri wa miaka 30. Huyu ni mkazi wa Tegeta. Hawa walituhumiwa kujihusisha na makosa ya uvunjaji, lakini kwa siku hiyo walituhumiwa kufanya kosa la uvunjaji kwenye nyumba ya mtu aliyefahamika kwa jina la Zung Hwanso ambaye ni Mchina, ambaye pia ni mkurugenzi wa kampuni iliyofahamika kwa jina la Huaren ambayo ipo Salasala Kinondoni jijini Dar es Salaam. Watuhumiwa hawa walidaiwa kuiba pesa zaidi ya shilingi milioni 105. Na mara baada ya tukio hili walitoweka kwa maana ya kwenda maeneo tofauti tofauti, na jeshi la polisi kuendelea na ufuatiliaji, na hatimaye walikamatwa wakahojiwa kwa kina na baadaye wakaweza kukiri na kuonyesha maeneo ambayo walikuwa wameziweka pesa hizo. Pesa taslimu zilipatikana zaidi ya shilingi milioni 80 zilipatikana, na zingine tayari walikuwa wameshaziweka kwenye simu zao, na zingine walikuwa wameshafanyia manunuzi ya vitu mbalimbali vikiwemo viwanja na kufyatua matofali. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwatahadharisha watu ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu kwamba uhalifu haulipi. Narudia, uhalifu haulipi. Kwa hiyo jeshi limefanikiwa kuzipata hizo pesa shilingi milioni 82 na dola za Kimarekani 267. Watuhumiwa hawa watafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria ili hatua zaidi za kisheria ziweze kuchukuliwa. Katika hatua nyingine, polisi tarehe 8 mwezi Agosti maeneo ya Tabata ilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao watuhumiwa hawa inadaiwa wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya kihalifu vya kuhamasisha watu kufanya wizi wa pikipiki na wao kuzipokea na baadaye kuziuza katika maeneo mengine tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Watuhumiwa hawa ambao walikamatwa walifahamika kwa majina ya Hamadi Mohamed Kamea au maarufu kama Mpemba, huyu ana umri wa miaka 49, mkazi wa Kigogo, na mwingine alifahamika kwa jina la Abdul Ramadhani maarufu kama Ali mwenye umri wa miaka 20, ambaye ni mkazi wa eneo la Yombo. Hatua ya awali, wamekutwa na pikipiki mbili wakiwa kwenye harakati ya kuziuza, na upelelezi zaidi unaendelea, na jeshi la polisi la Kanda Maalum ya Dar es Salaam lina hakika watu wote ambao wamekuwa wakihusika na wizi wa pikipiki au kuwanyang'anya vijana wa bodaboda pikipiki au kuwajeruhi, na baadaye kuwepo kikundi cha watu ambao wanazinunua kwa bei rahisi na wao kuziuza tena kwa bei rahisi. Biashara hiyo itawapa matata, biashara hiyo itawapa matatizo makubwa, na hawa waliokamatwa itakuwa ni mfano katika kuwashughulikia, na tutahakikisha mifumo ya kisheria inafanya kazi ili iwe sehemu ya onyo kwa kutumia mifumo ya kisheria kwamba biashara hiyo hailipi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam pia katika kipindi hiki cha mwezi Juni hadi Julai mwaka huu wa 2025 imekuwa ikifuatilia mashauri mbalimbali, hasa kwa watuhumiwa waliokamatwa wakijihusisha na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ambapo vitendo vile ambavyo vinaudhi ni vitendo vya kubaka, vitendo vya kulawiti watoto wadogo, lakini pia wanawake. Haya ni makosa ambayo yamekuwa yakileta taharuki katika jamii, na miongoni mwa ufuatiliaji wa mashauri hayo kwa kupitia ofisi zetu za mashtaka tunashirikiana nazo, lakini kuwapeleka watuhumiwa mahakamani na kuwafanya wale waliofanyiwa vitendo vile vya kikatili watoe ushahidi mahakamani. Jeshi linapenda kuarifu kuwa kupitia mifumo hiyo ya haki jinai, watuhumiwa Musa Bakari mwenye miaka 36, huyu ni dereva na mkazi wa Mbezi Makabe, alipatikana na hatia na hivyo kuhukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti. Narudia, mtuhumiwa Musa Bakari mwenye umri wa miaka 36 ambaye alikamatwa, baadaye akachunguzwa na baadaye akapelekwa mahakamani kupitia ofisi ya mashtaka ya taifa. Mwezi huo wa 7 alipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti. Hiyo ilifanyika kwenye mahakama ya Kinondoni. Lakini mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Khalfan Ramadhani mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Kiponza Chamazi, kwenye mahakama ya wilaya ya Temeke alihukumiwa kifungo cha miaka 30 kwa kujihusisha na makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, yani kisu. Wale vijana ambao wanavizia watu barabarani, wanapora simu, wanapora pochi, ambao ni kero miongoni mwao, na mashauri mengine yanaendelea. Huyu ambaye nimemtaja alipatikana na hatia ya makosa hayo ya unyang'anyi kwenye wilaya ya Temeke na hivyo kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na kutoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kihalifu bila woga, na jeshi linawaahidi kutunza siri za watoa taarifa na kwamba kila taarifa ya kweli ambayo tunaipokea tutaifanyia kazi kuhakikisha kwamba watuhumiwa hao wanakamatwa na kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini jeshi linapenda zaidi kuzipata taarifa mapema Ili watuhumiwa wakamatwe kabla hawajatenda makosa ya kihalifu ili kupunguza madhara ya kihalifu ambayo inaweza katokea. Jeshi linawahakikishia kwamba kuelekea uchaguzi mkuu, Kanda Maalum ya Dar es Salaam litaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya dola kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inaendelea kuwa shwari shwari kama ambavyo tumekuwa tukifanya tangu mwezi Januari mpaka mwezi huu. Tunawashukuru pia waandishi wa habari kwa taarifa mbalimbali ambazo mmekuwa mkitushirikisha, lakini malengo makubwa yakiwa ni kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inaendelea kuwa salama.